Alright, asante sana Batch 3 Entertainment pamoja na haraka kabishi na wana Prima Works Studios. Rutikando pia wana GB, yani Grand Alliance. Hali kadhalika basi wana Laina no, walihusika pia kukuandalia kwenye sinema rutini za mwanzo mwanzo wa sinema. Na bila kupoteza wakati tunakuingilia hapa basi kwa ikuru kuu kule hapa basi bila shaka pale upande wa Thailand shisha. Kulikuwa na sherehe ara zenye hizi, kisa na maana hapa basi bila shaka pale wa Amerika walikuwa ara zenye hizi hapa basi bila shaka pale wa Amerika. Hapa ni upande wa Thailand, Bangkok, Thailand. Na wa Amerika kuchomoka upande wa United States of America walikuwa ara zenye hizi. Kumbe basi ikawa ndivyo hivyo, wa Amerika wako ara zenye hizi na haraka harakabishi mziki ndio huo basi unaendelea basi bila shaka pale kutayarishwa na kuandaliwa na kisha basi kuchezwa staili kama hiyo, huku wa Amerika wakitumbuizwa. Lakini kumbe baada ya wa Amerika kutembea ara zenye hizi, mkurugenzi basi bila shaka pale wa upande wa Thailand aliamua kuwapa wa Amerika hapa basi zawadi fulani.
With our royal antiques that my king prepares for you.
Zawadi yenyewe ndio hiyo basi, dogo brother mpenzi mtazamaji. Zawadi yenyewe ndio hiyo. Kumbe ile zawadi hapa basi bila shaka pale ukipenda ni nyungu za dhahabu, golden balls.
From our
Nao wana Thailand hapa basi bila shaka pale walikuwa wameingiziwa hapa basi style ya Thai boxing.
has to offer. It contains a Thai boxing Bible that
Yeah, it's a Thai boxing Bible. Yani ni ile hali basi ya nipe nikupe. Wa Amerika waliweza hapa basi bila shaka pale kupatiwa golden ball, na wao wa Amerika wakapatiana hapa basi formula ya style ya Thai boxing, yani ni formula ya style fulani basi ya kupigana.
Advanced technology of yours in action.
Yes.
Ala, akaambiwa unaweza kutuonesha venye hii kitu inafanya job? Akadai ndio. Technique za Thai boxing ziko ara zenye hizi. Na unasikia hapa basi ni hii ni ikuru ya Thailand. Lakini punde si punde Thailand Rebels wale kuingilia. Cheki maneno. Wana Thailand Rebels walikuingilia. Washalala. Wana Thailand Rebels manzina kwambia walikuingilia. Wakaanza kumaliza kila mtu. Wakaanza kumaliza kila mtu. Cheki maneno. Wakaanza kuangamiza kila mtu. Na ni nyakati za zamani. Hapa basi ni wakati wa zamani. It's a wrong time ago. Ni wakati wa zamani, zamani, zamani kabisa. Sasa wana Thailand Rebels walichukua zile nyungu za dhahabu, kisha wakamuua mkurugenzi mkuu hapa basi kwa ikuru ya rais, wakamwangamiza. Lakini Master Wong alikuwa gara zinaweza kaambiwa, tafadhali hapa basi bila shaka pale hakikisha umezipata hizo nyungu, and that is an order. That is an order. Akapewa order hakikisha atazipata. Kwa hivyo hapa basi bila shaka pale Master Wong alichukua hapa basi bila shaka pale masoja. Waasi nao ndio hawa. Huko Master Wong amechukua masoja kuhakikisha ataweza kuzipata hapa basi bila shaka pale zile nyungu. Sasa waasi nao ni kutamburuka na zile nyungu za dhahabu. Ikawa sasa hapa basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, lazima kuchomoke kitanzi baina ya kikosi cha waasi wenyewe ndio hawa na kikosi cha wanajeshi walele yaye, kikosi cha masoja na kikosi cha waasi walianzana shasha. Wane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  waasi shasha. Waasi. Yani waasi iko na maana ni marebels. Marebels iko na maana hawa basi watu ni waasi. Ala, waasi iko na maana hapa basi ni marebels. Yani hapa basi kikosi cha kinai Rugwaro wenyewe basi bila shaka pale ndio hawa waasi shasha. Cheki maneno, wanataka zile nyungu. Na unaona serikali ya Thailand ilikuwa inataka kuzipatiana kwa serikali ya United States of America. Kitanzi shasha. Huyu naye anawamaliza. Anawamaliza stara kama hiyo. Cheki masoja right on time, Master Wong akakuingilia. Alikuwa anafanya kazi kwa ikulu ya rais Master Wong. Huku basi masoja wanapelekwa mbio mbio, cheki wanamalizwa masoja sasa.
Masoja wanamalizwa. Lakini kwanza mwenye kwa hapa basi na silaha kubwa alifanyiwa stara gani? Na master sasa. Master Wong mwenyewe. Kuingia na farasi stara kama hiyo. Muasi wa kwanza akakatwa kichwa staili. Wa kichwa kando, life and director. Wengine ndio hawa ashalala wanaangamiza masoja, lakini this time master amesha kuingilia, akaanza kuwa katakata. Master shasha, master alianza kuwa katakata. Ni mdedri, ni mdedri. Master, master, master aliwanza, master aliwanza. Chiki maneno, waasi wameangamiza masoja wengi zaidi. Sasa ni master mwenyewe, master wa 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 wa. Alidungwa pia na yeye alipewa punch, lakini huyu ni master, mbavu zake ni ngumu. Licha na kuwa amedungwa, aliamua kudedi kimwanaume shasha. Master chukua uswadi, bingirisha kisha kamata, twende shasha. Najaribu kucheza, unacheza na nani? Mnajaribu kuangamiza, mnamaliza mtambarize akina nani? Master, master. Masoja bado wanatambarizwa. Chunga master, chunga sana master. Wala la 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 la. Chunga sana master wewe. Amezingirwa na kikosi cha waasi. Master amezingirwa na kikosi cha waasi. Ai, wewe, aya. Wako wengi, wako wengi. Na ukiona watu ni wengi nani, achana na wao. Lakini master dangamanya, yani master hataki kujua. Master hataki kujua kama nyinyi ni wengi, kata huyo miguu, pata mwingine. Na anataka kujua nani aliwatuma. Anataka kujua nani alituma hawa watu wakuja wachukue ile bidhaa na ni kwa nini. Mwingine ndio huyo. Kata, kata. Master. Jitu lingine likaingilia. Master Wonga. Asante sana Master Wonga. Inda, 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 inda. Haya, asante sana Master. Maridadi. Kisha akachukua mkuki. Kwa nini mnafanya hivi? Nikudunge. Jamaa alijidungisha, ati unidunge. Wacha kuniuliza kama unidunge. Mimi ninajidungisha mimi mwenyewe. Wa akajimaliza. Haya. Wewe na wewe. Kwa nini mnafanya vitendo kama hizi? Kwa nini mkuje kwa Ikulu? Muharibu uhusiano mwema wa United States na Thailand. Lakini nimwambie wa Amerika, wa Amerika, wa Amerika ni wanyama, wa Amerika ni wizi. Imagine wewe nakupeka kitabu cha martial art, lakini wewe unapatiana asilimali ya nchi yetu ya Thailand. Hizo vitu ni muhimu sana kwa nchi yetu, na wewe unapatiwa kitu kadogo. Kwa nini hamtumii akili nyinyi viongozi? Na akajimaliza. Alijua mwanzo yeye siyo muasi. Hebu tokeni na nyinyi. Hata mimi kuna kitu nimefikiria. Na yenyewe hawa Amerika, tokeni mwende huko na mlete hizo vitu zote zenye walikuwa wameiba. Enyewe hata yeye alicheki akaona kweli Muamerika anamuenjoy. Juu yeye anapatiwa ka kitabu cha martial art, naye anapatiana dhahabu, michongo ya dhahabu ambayo inagharimu mabilioni na mabilioni ya pesa za Thailand. Hata Master Wong alicheki akaona yenyewe hawa waasi hawatuvamii bure. Na hata mimi nimeona tumekuwa tukidanganywa na hawa ragai wa Amerika, wanatuenjoy, tunawapatia dhahabu na wao wanatupatia tu vitabu. Akaona amefanya makosa mwanzo, ni vitu mingi sana walikuwa wamepatiana, kwa hivyo aliamua kujua. Check maneno, aliamua kujua na akadai hapa kujengwa museum na familia yake kuja kuishi hapa. Akadai yeye mwenyewe anajitambariza na anataka hapa kujengwa museum yenye itakuwa ikionyesha asilimali za Thailand. Master Wong alijididisha stara kama hiyo, lakini kuna kitu kilifanywa kabla basi hajajididisha. Zile nyungu za dhahabu zilizikwa chini, hapa chini ndipo zilizikwa zile nyungu za dhahabu ambazo zilikuwa hapa zinafaa kupatiwa wa Amerika, zilizikwa hapa upande wa chini shisha.
Title la sinema Sanctuary. Sanctuary ndilo title la horror cinema. Utakuja kumpata hapa basi jamaa kama vile Russell Wong. Rutikano basi utaweza kumpata Mark B akiwa starring kwenye horror cinema. Sasa ni kweli kabisa aliweza kuzikwa ara zenye hizi yule hapa basi master, na kukajengwa museum. Kwa hivyo siku nenda mwaka nenda mwaka rudi, familia yake iliishi hapa basi karibu na lile museum. Ikuwa sasa ni miaka mingi sana basi imekuja kupita, miaka nenda miaka rudi, miaka nenda miaka rudi, miaka nenda miaka rudi. Unaona? Kwa hivyo generation after generation after generation after generation. Sasa hii ni generation kama ya 10 hivi. Ni generation kama 10 yake Master Wong. Mwanzo nasikia Master Wong hapa basi bila shaka pale zile bidhaa isemekana zizikwe ara hizi, zile nyungu zote tatu zilizikwa ara zenyewe hizi, na kukajengwa museum ara zenyewe hizi, na familia yake ikawa inaishi ara zenyewe hizi. Sasa kumbe hapa basi bila shaka pale kuna kijana moja ambaye basi ni wa generation, ndiye huyu Mike B jamaa Ristan kwenye hilo sinema, na ndiye huyu hapa basi bila shaka pale brother hapa basi ambaye pia hapa basi anafanya kazi ya zenyewe hizi. Na huyu brother Mike B, huyu brother Mike B kwa jina la Kajo, Kajo amekuwa akichunguza, mwanzo ni mtu ambaye amesoma, amekuwa akichunguza akiandikaga story kuhusu zile treasure, na amechunguza mpaka aliweza kupata moja kati ya zile treasure. Unasikia ziliweza kuzikwa zikuwa tatu, lakini alipata kare kadogo ndiko aka. Alipata kare kadogo ndiko ako. Baada ya kukapata akaamua kwenda kukauza. Huo ndio yale, hao basi bila shaka pale ndio makosa ambayo aliweza kufanya. Kanjo alipata kare kadogo na roho zilikuwa zinafaa kuwa tatu. Kanjo alipata kare kadogo akaamua kuja kukauza. Unaona? Aliamua kuja kukauza ndiko ako. Ni roho hizi bidhaa wa Amerika walikuwa na haja sana nazo. Mbali na hivyo hapa basi nao generation ya waasi, generation ya waasi wa Thailand, kumbe basi wenye waliwachwa waliendelea kuzitafuta. Kwa hivyo ni bidhaa ambazo basi bila shaka zinasemekanaga mwenye atazipata basi ataweza kupata do mingi. Sasa Kanjo kuzipata alikuja akauza pesa kidogo, na ni bidhaa za umuhimu sana, ingawaje amepata moja na zafaa kuwa tatu. Ile moja alipata akaiuza, na zile bidhaa zote tatu zinakuwaga wanted. Kwa hivyo yule mama kuletewa hii moja alipiga mwashiriano mara moja. Kumbe sasa naye kuna general, ndiye huyu general. General babu ya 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 babu yake ndiye alikuwa kiongozi wa waasi. Hivyo pia naye sasa ameishi kutafuta zile bidhaa. Na kwa hivyo wakati general alipigwa mwashiriano, mwanzo ni alikuwa ameambia yule manze mtu ambaye atajaribu kuja kuuza ile kitu ambie general. Yani general alikuwa amemlipa manze, mtu akijaribu kuuza aje mwambie. Kwa hivyo manze alipigia general na general akatuma wasee wamfuate jamaa wetu Kanjo ili Kanjo aseme pale zile zingine mbili zilipo. Cheki maneno Kanjo wololo yaye maskini jamaa wetu Kanjo brother Mark B wolele yaye anavamiwa, lakini amefanya hapo basi mashorat. Cheki ukai asante sana marario. Wengine ni hao cheki, lakini wanapata nani? Ni demo Kajo babarai. Mimi naitwa Kanjo. Nyuma yake mwingine Miss jamani, ruko puzi unaruka ruka namna gani? Alikamatwa. Okaba weka matumbo kando. Aya, na ni juu ya magari ambazo zimeharibika. Wazubaisha sasa Kanjo ha, toka. Nakuja vita, nakuja kushtuka namna gani? Wengine ndio hawa. Nyinyi mnatuma kuja kuchukua nani? Kanjo abana machizo. Kanjo babu ya babu ya babu ya babu ya babu ya babu ya babu yake ya babu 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 yake alikuwa mashta huko upande wa Thailand. Sasa jangili moja alijam akaamua hapa bila shaka para kuja kuziangusha zile magari. Jamaa wetu akaruka Kanjo. Kanjo aliruka. Jangili kufika Kanjo hayupo. Wa. Ameanguka vibaya eh? Huh? Oh. Nimeanguka nikaanguka wapi? Oh, aliamua kanyanga zile magari zingine sasa. Aliamua kuzikanyanga. Aliamua kuzikanyanga zile magari zingine shasha. Kanjo chunga. Na hapa chini kumejaa magaidi. Chunga sana Kanjo. Ai, Kanjo kuzibaziba kidogo magari. Zikateremsha stara kama hiyo. Kanjo. Na yeye kateremsha Mkono guidi. Asante sana. Na hapa kuna jitu kwa jina la Gari. Gari ndiye commander, ndiye commander in chief wa hichi kikosi cha kutafuta hapa basi zile treasure. Gari mwenyewe ndio huyo. Where are the others? Na kusema ukweli, hata jamaa wetu hajui.
You gonna tell me now where you found it? Huh? You wanna play tough guy?
Utaniambia pahali zile zingine zilipo. Oye Kajo, maskini Kajo. Kumbe aligongwa na nyuma kulikuwaga na chuma, ile chuma ikamgonga vibaya, ikamtambariza Kanjo. Kwisha maneno. Wamepata moja na wanahitaji zile zingine mbili. Kanjo alikuja kazikwa hapa basi kando na kaburi ya babu ya babu ya babu ya babu yake, na basi familia zao wengi wanazikwa hara zenye wizi, wamezikwa wengi, huyo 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 hadi huyu Master Wong. Tena tupate ndege kuchomoka United States of America inakuingilia hapa basi upande wa Bangkok, Thailand. Shisha. Ndege kuchomoka upande wa United States of America inakuingilia hapa basi upande wa Thailand.
This.
Kumbe gari alikuwa masenari amekomborwa na general. Huyu gari alikuwa masenari amekomborwa na general atafute zile nyungu za dhahabu. Na ule muda ambao alikuwa amepewa ukaisha. Wakati muda uliisha hapa basi alipatiwa 48 hours azilete zile nyungu. Ndio akakuja basi akamuita rafiki yake kwa jina la Lazaro Wong.
Isn't me.
Kumbe basi baada ya kushindwa General alimdunga na sumu. Gari amedungwa na sumu na General. Na General ndiye tu ako na dawa. Kwa hivyo sasa ameambiwa asipozipata zile nyungu za dhahabu atakufa yule gari. Mwanzo amedungwa na sumu. Na dawa ya ile sumu mwenye ako nayo tu ni General. Turudi upande wake hapa basi, bila shaka pale kijana wetu Mark B. Huyu sasa ndiye star kwenye Euro Cinema. Brother yake aliuawa na akadedi kifo ambacho hapa basi mpaka yeye mwenyewe Mike B hakujua venye brother yake alidedi. Lakini ukweli uliopo ni kwamba na kweti brother yake aliaga dunia na ni kuuawa aliuawa. Mike B mwenyewe ndio huyu. Hajui ni nani, hajui iliendaje, lakini anajua brother yake alidedi. Upande wa kikosi chake General, iliwa General na yeye ameishi kutafuta zile nyungu za dhahabu. Mwanzo General hapa basi akona kikosi chake cha waasi. Na unasikia naye General babu ya babu ya babu ya babu ya babu yake wakati wa zamani wa zamani wa zamani kabisa alikuwaga kiongozi wa muasi. Kwa hivyo hapa basi pia General iliwa mtoto wa chura bado ni chura, mtoto wa snake bado ni snake, mtoto wa kiegei bado ni kiegei. Sasa hivyo hivyo. Kwa hivyo hapa basi General kuna kikosi chake cha waasi ndicho hicho. Walikuja sasa kubonga na Russell Wong. Mwanzo naye Russell Wong amekombolewa. Russell Wong amekombolewa na gari. Mwanzo gari ni beshte yake.
Man hid three Thai royal antiques and buried them somewhere. But we managed to find one. But the other two, they're still missing. So to cut the story short, we want you to use your expertise to get the rest back to us.
Well, first things first, General. The antidote.
Antidote. Dawa ya huyu mtu iko wapi? Akaambiwa hapa kuna painkiller na kuna antidote.
This one is the painkiller
Hiyo ni painkiller.
for now. And this one will cure the poison.
Na hii ni ya kukuponya. Kwa sasa hivi gari utakaa na painkiller. Mwanzo hapa basi hivi ndivyo aliweza kudungwa na sumu. Unaona? Gari baada ya kushindwa na ile mission alipoteaga kupotea akakuja akadungwa na sumu. Alidungwa na sumu juu alipatiwa kibarua cha kutafuta zile golden pots, zile nyungu za dhahabu. Akashindwa kuzipata. Baada ya kushindwa kuzipata akahepa.
Kwa hivyo General akatuma magaidi wake wakamdunga na sumu. Sasa hiyo sumu General ako na dawa. Na ako na dawa ya kuponya na ako na dawa ya kuua uchungu, kumaliza uchungu. Kwa hivyo alifahamishwa basi kwa sasa hivi atapewa dawa za kumaliza uchungu huyu Gary. Lakini wakipata zile hapa basi nyungu za dhahabu atapewa dawa ya kuponya. Atapewa dawa ya kuponya. Na wako na 48 hours wawe wamepata zile nyungu. Kwa hivyo unaona hapa basi ndio sababu Gary aliamua kumkomboa specialist. Mwanzo Russell Wong ni specialist. Gary aliamua kumkomboa huyu specialist, yani Russell Wong, ili Russell Wong amsaidia basi kutafuta zile nyungu za dhahabu. Mbele asipopata zile nyungu za dhahabu, Gary atakufa kwa ile poison aliyedungwa nayo. Na kupata dawa ya kuponya ile sumu ambayo iko kwa mwili wake anaweza pata tu kwa General. Na ili kupewa dawa na General hapa basi pengine tu alete zile nyungu za dhahabu. Mbali na hivyo walipromisiwa kupatiwa do.
Ndio.
Russell Wong akaambiwa hizi pesa zote ni zako na zingine kama hizi, kama utaweza kuniletea hizo nyungu za dhahabu. Mwanzo hizo nyungu ni muhimu sana kwa culture, kwa utamaduni wa Mathailanda. Kwa hivyo zitafute. Na hapa basi bila shaka pale Russell Wong anadai atatumia ujuzi wake wa kiteknolojia. Atatumia ujuzi wake wa kiteknolojia hapa basi kutafuta zile nyungu za dhahabu. Alright, upande wa kijana wetu Mike B naye
ยังไงกริดดูแลพวกกลุ่มช่างสำรวจแร่ธาตุด้วยแล้วกัน เห็นเขาว่าจะมาสำรวจแร่ธาตุใต้ดินบริเวณวัดเรานี่แหละ พี่ชายน้อยเขาเป็นคนแนะนำมา
อาพี่ชัยน้อย
ikasemekana hapa basi ati kuna wageni watakuja kutembea ara zenyewe hizi, na sio wageni, ni akina Russell Wong. Na Russell Wong mission yake ni kutafuta zile nyungu za dhahabu. Alizipata, ndiye huyo Russell Wong. Russell Wong alizipata zile nyungu za dhahabu, ziko hapa, eliwa ziko hapa kwenye territory za akina Mike B. Hapa ni manyumbani kwa kina Mike B, na hapa ndipo ambapo kuna museum na zilichimbiwa upande wa chini wakati wa kitambo, zamani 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 za kale.
ดีครับ อา พี่ชัย
Ala, hapa basi kuna sifo wa mtaa, yani sifo chief. Chief ni ameleta kina Russell Wong. Mike B hana habari kwamba na kuwa eti nyungu na ambazo babu yake aliacha basi amezika ara zenyewe hizi, kuna watu nataka kuzichimbua. Hai, hawa ni akina nani?
เฮ้ย
Wachana na wao. Kijana, unajua mimi ni sifu. Unajua mimi ni chifu wa mtaa? Ndio, basi fanya venye ambavyo nakwambia.
โทรไปคุยด้วย
คุยวันนี้ได้เลยครับอา
Jukareithie, nenda ukachunge ng'ombe. Wachana huyo kijana. Haya, sawa sawa. Kijana wetu hana habari. Hana habari. Unasikia hapa kuna museum, yani kuna tu vitu watu wanakuja kujionea mambo na historia kuhusu Bangkok, Thailand. Hapa basi kwa lile territory zao. Nyakati hawa nao hawakulala mpaka nyakati za usiku, wakina Russell Wong bado walikuwa wanang'ang'ana wakitumia teknolojia na ujuzi wa hali ya juu, bado walikuwa wanang'ang'ana basi kuchomoa zile nyungu za dhahabu. Jamaa wetu alikuja akashindwa hii. Leo ameweka video camera, wanaona mtu yote ambaye anakaribia. Mike B alikuja akachungulia akashindwa. Nini hii inatoa masauti ovyo ovyo? Na aliambiwa ati ni choo. Ai. Kamera ameambia ado haya. Kwani hawa watu wanakuni ya panya? Nasikia tu chuku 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 chuku. Ero anasikia sauti ya zile machine. Anazisikia zile sauti za zile machine zikichumbua hapa basi kuchomoa zile nyungu za dhahabu. Na hakika walichomoa mchanga na hadi hatimaye wakazipata zile nyungu zenye zilikuwa zimesalia. Elwa moja ilikuwa imepatikana, kale kadogo kalikuwa kamepatikana, sasa zile kubwa mbili ndizo hizi ziko ara zenyewe hizi. Mali na ambayo inafaa kuwa ni muhimu sana kwa wananchi na raia wa Thailand. Ndio hiyo sasa inachukuliwa na imechomorwa manyumbani kwa kina Mike B. Bila ya kuwa hapa basi, yani bila hata Mike B kujua kwamba na kwetu kuna mali yao muhimu inachukuliwa. Alright. Haya, ikawa ni hivyo, siku nenda siku rudi. Kumbe Mike B kuna kachain fulani anakuaga amewekwa, na hii ni dictionary, ya Thai boxing, na yeye hajawahi jua ni nini. Wakati wa zamani ilikuwa hapa basi kwa babake. Wakati wa zamani za kale ilikuwa hapa basi bila shaka pale kwa babu yake. Wakati wa zamani za kale kale kabisa ilikuwa kwa babu ya babu yake.
Wakati wa zamani kabisa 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 ililetwa na Amerika hapa basi ikapatiwa na ikachukuliwa basi na Master Wong. Master Wong ndiye basi wakati alidedi ikabasi ilichukuliwa na kijana wake. Ikaenda hivyo. Hiyo chini yenye kijana wetu basi Mike B amevalia mpaka wa sasa iko na Mike B. Mike B ndio huyu. Na unasikia hapa basi kwao kuna museum. Watu pamoja na yani wenyeji pamoja na wageni wao wanakuja basi bila shaka pale kujionea mambo ya zamani na kununua vitu zilizotumiwa wakati wa zamani hapa basi huko upande wa Thailand. Sasa kuli kuingilia kama nze fulani kwa jina la Maureen. Maureen ndio huyo. Maureen ni journalist. Maureen ni mwanahabari. Sasa kuli kuingilia basi bila shaka pale watu wengine. We, hakuna kupiga picha hapa. Ni unanunua sio kupiga picha. Nunueni, nunueni.
Or not?
Pesa ngapi? Hajui kizungu, kizungu ni noma. Kwa hivyo kwanza anasoma 2500.
Sir and madam.
ああ、本物だ。
It will have this color. Huh?
Unaonaje? Something poa. Ndio hii kwa kitabu.
Not smooth. Because it was believed with
Yeah, ndio hii, it is, yeah, it is. Kizungu ikafika mwisho. Otherwise 2500.
See?
Nyunge mpaka inanuka zamani. Hebu nukia, tunasikia inanuka zamani. Oh, ni ya zamani, ni ya zamani kabisa.
How much is it?
Ni pesa ngapi? Ngoja kidogo. 1 plus 1 plus 2 plus 5.
2,500.
2500? Ndio, ni hizo zenye zimeandikwa hapo.
No, no, no.
No, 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 msinunue hiyo. That one is not original.
Good. Trust me. If you are interested in antique, you better.
Yeah, kama mnataka kununua hapa basi nyungu original yenye ilitumiwa wakati wa zamani, wacha niwatume pahali mtanunua.
One.
And then mnunue hapo. Zote ziko hapo zile original.
Say
And then mnunue hapo. Haya. Unataka kunimwagia unga? Unataka kunimwagia unga? Eh? Lakini anamwambia wacha kuwa mjinga. Hizi vitu tunafaa tuweke hapa, watu wanakuja wanaona halafu wanaenda.
คุณดูตรงไหน
Na hivyo tuliage ki. Watu wanafaa kuja kuona peke yake. Watu wanafaa wakuja waone halafu waende. Sio wakuja wanunue, wakinunua vitu zote utakuwa ukionyesha nini hapa? Wacha kujifanya ng'ombe juu hata ukijifanya ng'ombe utakamuliwa na nani?
ไม่ขอ
Eh? Mimi na mimi mwenye nimekaa hapa nitakuwa nikikula nini? Nikaa hivi tu bure. Wanaona hawalipi. Wewe unapiga picha unapeleka.
ถูก
Wai, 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 kuja uone shamba yetu imeibiwa. Kuja uone shamba yetu imeibiwa. Wewe na wewe shamba inawezaje ibiwa? Kuna mtu ameiba shamba, ametoa kasehemu kadogo ka shamba akapeleka kuongeza kwa shamba yao. Kuja uone kuna mtu ameiba shamba yetu akapeleka kuongeza kwa shamba yao. Kumbe ni ile shimo ilitengenezwa. Sasa mtoto anasema ati shamba lao limeibiwa. Haya. Na ni kweli unaweza dhani ati ni shamba imeibiwa juu kuna kishimo. Sasa unasema shamba yenu imetolewa imepelekwa kuongezwa kwa shamba ingine. Na huyu manzi amesoma, Maureen amesoma, kwa hivyo aliweza kuita profesa kutoka kwa chuo kikuu. Ndipo hapo basi profesa alikuja akacheki. Akadai hapa basi sio mchango ulitolewa. Ni vitu muhimu sana zilikuwa zimezikwa ardhi hizi wakati wa zamani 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 za kale, na zimechimbuliwa na zikaibiwa. Zile nyungu za dhahabu ndizo hizo.
มัน match กันหมดเลยนะทั้ง shape ทั้งไซส์ของเครื่องราชนั้น แล้วให้ดูดินที่มันทับถมกันมันน่าจะ100 ปีขึ้นไป แล้วที่น่าสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ texture ของเครื่องราชนี้ มันจะคล้ายๆจิ๊กซอว์เล็กๆนะครับ
Aliwaambia chekini. Watu wenye walikuwaga hapa walikuwa wamekuja kuiba bidhaa fulani, wameziiba tayari na wamechomoka nazo. Tutafanya namna gani? Akadai ni venye hata sisi basi hatukuwa tunajua widha hapa basi kuna bidhaa kama hizo, hatukuwa na habari kwamba na kuwa eti kunaweza kuona bidhaa kama hizo huko upande wa chini. Lakini walifahamisha sasa mambo ilivyo ni kwamba na kwa eti bidhaa muhimu sana tena zaidi zimenyakuliwa. Bidhaa muhimu sana tena zaidi manze zimenyakuliwa. Tutafanya nini? Lazima tuanze kuzitafuta. Hiyo ni mali ya Tyrant Ni kitu ambacho basi chafaa kuonyeshwa watoto wetu, watoto wa watoto wetu, watoto wa watoto wa watoto wa watoto wetu, na watoto wa watoto wa watoto wa watoto hizo wa watoto wetu. Mitoto yote ya mitoto ya mitoto hizi yetu wanafaa kuonyeshwa hapa basi zile nyungu za dhahabu. Mwanzo ni nyungu za dhahabu ambazo alikuwa anazitumia mfalme wa Thailand wakati wa zamani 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 za kale.
ยังไงแล้วอ่ะเราลองไปสอบถาม
Mtoto ambaye sasa anaweza fanya kile kitendo, mtoto ambaye anaaminiwa basi anaweza fanya ile job hapa basi pengine tu hapa bishi huyu kijana wetu Mark B. Kwa hivyo Mark B alianza basi bila shaka pale kufanya uchunguzi. Jambo la kwanza alikuja kwa jumba la bradhake. Bradhake alikuwa kama maskani fulani basi alikuwa anaponea, kwa hivyo alikuja kwa jumba la bradhake. Akaanza kusakanya sakanya. Marina alimfuata kama basi, wacha nikusaidie kutafuta ni nini hichi hawa watu waliiba na ni kwa nini waliweza kukiiba, hatimaye ni kwa nini walimaliza bradhako. Sasa huyu manze Maureen amesoma, masomo yake iko juu. Kwa hivyo hapa basi bila shaka pale Richard kwa journalist, yeye mwenyewe hapa basi bila shaka pale ana masomo, kwa hivyo anaelewa chochote ambacho kiliweza kuibiwa ni chombo na ni kitu muhimu kwa wananchi wa Thailand.
นี่คุณ ถึงผมจะหลอกขายของเก่าให้กับคนนู้นคนนี้นะ ผมก็ยังมีความสนใจกับโบราณคดีเหมือนกันนะครับ
Rabas kuchapa maraundi na kisha wakaamua kuja kuona hapa basi pahali ambapo bradhake Macb aliweza kudidishiwa.
บอกฉันทำไม
Mwanzo aminika bradhake Macb aliweza kuuawa ara zenye hizi. Haya walitambaa wakuwa na Maureen. Ilikuwa Maureen basi yeye ni journalist, kwa hivyo bado anaendelea kuandika habari. Hodi, karibu muko wenyewe. Ai. Wenyewe hamuko. Kona hamna mtu. Mwanzo ruti hizi ama ara hizi ndiko aliweza kutambariziwa bradhake. Kanjo alimaliziagwa ara zenye hizi. Ni kitu anachunguza sasa Macb. Macb. Kanjo aliuawa ara zenye hizi. Lazima ajue sasa nini ambacho kiliweza basi bila shaka para kufanyika na ni kwa nini akadedishwa. Ashalala. Alipata kumbe basi Kanjo alikuwa na picha yao wakuwa vijana wadogo. We Macb, kuja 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 kuja. Kuja uone. Ni nini kwa hapa? Kuna mlango. Kai. Mlango ni inafanya uniita na nguvu hivyo.
ไม่มีอะไรนี่ครับ
Aya. Kuna mtu mwingine pia amemaliziwa ara zenye hizi. Kuna mtu mwingine pia amedidishwa ara zenye hizi. Na ara zenye hizi ndipo aliweza hapa basi hapa karibu karibu ndipo aliweza kuuawa brother yake. Kumbe mwenye ameuawa pia ni mtu ambaye amekuwa akifanya uchunguzi. Unaona? Ni mtu amekuwa akifanya uchunguzi kuhusu hapa basi bila shaka pale zile nyungu za dhahabu. Huku naye Manza anapigwa simu na babake. Kwa nini haendi nyumbani? Dadi naye anakuaga na wana mtu na ni mtu mzima, mtu ambaye anaweza meza mandizi mbili anaulizwa nini?
อาวุธและยาเสพติด
Kumbe naye mwenye jamaa mwenye ameuawa amekuwa akichunguza. Anadai hapa basi hizi nyungu ambazo Waamerika wako na haja nazo ni nyungu ambazo mfalme aliweza kuzitumia hapa basi bila shaka pale wakati wa zamani zamani za kale.
เพื่อให้ได้มาทุก
Halikadhalika akaendelea kuelezea wasikubali zichukuliwe ama zitolewa hapa nchini, wahakikishe watazihifadhi kwa museum hapa upande wa Thailand. Mpaka ameweza kuzichora nizo hizo. Ni mtu alikuwa anachunguza story kuhusu zile nyungu za dhahabu. Amechunguza sana basi na akajua Waamerika wanazitaka mwanzo, hiyo ni dhahabu tupu. Hiyo ni dhahabu tupu, na Waamerika wangependa basi kuitumia kuiuza. Watu ambao basi ni masuspect wakitafuta wa kutafuta, yani amechora mpaka watu ambao wanatafuta zile nyungu.
Yule gadhi ambaye ameuawa. Right on time majangili wakakuingilia. Makosa. Majangili walikuingilia, ikawa sasa ni kitanzi. Cheki. Oye, Maureen hajui vita. Jamaa wetu pia hajazoea kupigana. Walichomoa picha ya wale watu ambao basi bila shaka pana wanajaribu kutafuta ile zile nyungu. Fasta fasta Maureen alichomoka nayo. Huku akatoka unyoya unyoya. Gari ndiye huyo. Gari shesha. Salana. Oye. Maskini kijana wetu Mark B mbele yao ndiye huyo Mutoa. Rutikando Musyoka. Makosa. Musyoka ndiye huyo. Maskini wa Mungu. Mbele yao tena Kamene. Walalayaye, Mama Senari. Hawa sasa ni Mama Senari. Jamaa wetu alianzwa. Alitandikwa vyenye hujawaiona. Oye maskini wa Mungu. Ngaye. Maskini wa Mungu anatandikwa tu kimadharau. Enda wapige, wacha mimi nijifiche. Basi tafuta pahali pazuri ujifiche. Manze nenda ujifiche. Wala na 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 Macb. Ukabama no wako beti. Ni ukolia hii. Mwana wake beti. Ni ukolia wendo ukinduo. Ai, nakwa ndienda. Akaumeria. Washalala. Anaulizwa kama anataka kufanyiwa madhambi yani. Anaulizwa kama anataka kufanyiwa madhambi. Rashalala. Nolola yeye kijana wetu mwisho wa rodi. Mwisho wa rodi. Ukabae. Aipatwa teke. Maskini combination ya wanaume watatu wa dedri kabisa. Wanaume watatu wa dedri kabisa. Oh yeah. Wala na chukua teke. Ai ai ai, mtoto wa wenyewe manzi. Wekelewa. Macb maskini wa Mungu. Chunga aliamua kuteremka. Ai, hawa wanaume watanimaliza. Mchezo kupigwa na wanaume watatu, aliteremka na mfereji ya mafi. Ndio hiyo. Wa sewage pipes. Aliteremsha hapa, aliteremka nazo design kama. Kufika hapa akaona pale Manza amejificha. Wa shh, nyamaza usionekane. Jifiche, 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 jifiche. Na akateremka ili Manza asipatikane. Kufika chini akaona watamuona Manzi, kwa hivyo alimuita gaidi. Cheki. We, kuja unipige tu. Si unataka kunipiga ndio usifiwe, kuja unipige ushibe. Okay, na ndio huyu mimi, acha nikupige nifurahi. Manzi akapata time na wakati wa kuhepa. Jamaa wetu na yeye maskini wa Mungu. Oh yeah. Chukua sweep. Pato ya mgongo. Alipatwa teke manze. Akaangukia dinga. Wow. Magaidi wakaamini eti wamemuua. Sasa Maureen afanye nini ila hapa basi amchukue Macb, amlete hapa basi kwa master pale kwa museum. Mwanzo kuna kuwa na museum na bado basi kuna temple. Kuna museum na bado hapa basi rashaka pale kuna temple. Kwa hivyo alikuja akamleta ara zenye wizi kwa usaidizi hapa basi wa Msamaria mwema.
โดนอัด
Oi, na akaelezea akadai kweli huyu mwanaume ni mgumu. Hakika master, ungeona venye wamemtandika. Anaonekana kulingana na venye hizi mbavu zinakaa amempiga. Si ungechukua hata kama ni mawe. Mimi hata nilijaribu kuchukua chuma, hao watu hawezi pigika. Ni watu wanoma. Oi, master endelea hapa basi sasa kumtibu kutumia tiba za kienyeji, kumtibu kijana wetu.
ท่านจะใช้แค่ยาสมุนไพรนี่รักษา เขาเหรอคะ
สมุนไพร เนี่ย
Kwa nini wanataka kumuua? Yenyewe sasa Manze anaulizwa, yule Manze ni journalist. Elewa huyu Manze ni journalist. Kwa hivyo nataka kuripoti basi, kuandika kwa ripoti yake aulize ni kwa nini hawa watu wanapepeta watu na kuua. Alielezea master mpaka venye ambavyo hapa basi bila shaka pale alipata nini? Walipata mwingine ameuawa. Lakini master nimwambie basi watu wengi sana wameuawa kwa sababu ya hizi nyungu za dhahabu. Mwanzo wazungu, Waingereza, wa Amerika wanazitaka zile nyungu za dhahabu. Unaona? Wanazitaka zile nyungu za dhahabu.
ดีขึ้นราวกับปาฏิหาริย์
Na ndio sababu anaua watu ovyo ovyo. Akaambia Maureen, unajua hata brother yake Macbee aliua watu hivi bure. Aliuawa bure kabisa. Na watu wengi watadedi. Hizi nyungu za dhahabu hawa watu wameshazichukua na hawataki mtu yoyote aweze kujua ukweli uliopo. Ndio kisa na maana wanaendelea hapa basi kuangamiza watu. Sasa cheki venye wamemfanyia Macbee. Macbee amegongwa kama darama za haleluya. Maskini wa Mungu na hana makosa amefanya.
เนี่ย
Huku anagongwa kama darama za haleluya.
แล้วคนหนึ่งก็ต้องอยู่ ส่วนอีกคนก็ต้องไป
Hivyo ndivyo brother yake Macbee aliuawa. Master anaelezea. Hivi ndivyo brother yake hapa basi Macbee aliweza kudidishwa. Aliuawa stara kama hiyo. Brother yake Macbee. Na ni kwa sababu ya hizi nyungu za dhahabu. Sasa Macbee naye ndiye huyo yuko hali mahututi. Master anaelezea venye wao walipita. Wakapata mwili wa brother yake Macbee. Wakauchukua. Uko na dai hapa basi generation ya kina Macbee kuna chini wanakuaga nao hapa basi bila shaka para kwa shingo inakuaga ni ya technique za Thai boxing, ni ya style za kupigana za Thai boxing.
บอกกริดหรือว่า
Hizo tu ndizo style ambazo zinaweza wasaidia. Mwanzo wauaji na ambao wako hapa hawana huruma na mtu yoyote. Haya, Gaisru, Manzari mwambie mimi niko na picha ya wale watu ambao wanaangamiza watu. Mwanzo yule gadhe mwingine tulipata ameuawa, alikuwa ameelezea kwamba na kwetu hao ndio wanatafuta zile nyungu na ati hawa ndio hawa basi wauaji. Eti hao ndio basi wale wauaji. Akamwambia Manzi, juu umesoma, ingia kwa kompyuta, chunguza story kuhusu hawa watu
วันก่อน
na uchunguze story kuhusu hizo nyungu. Haswa ujue mpaka pahali ambapo wanakaa. Ujue mpaka pahali ambapo wanakaa.
งั้นหนูขอตัวก่อน
Alright. Manzi basi alidai hamna noma, atafanya kama venye ambavyo ameagizwa. Na akaingia kwa kompyuta stara kama hiyo. Huyu manzi wetu basi ni journalist, ni manzi na ambaye hapa basi Arasha Kapare amesoma, ni msomi. Ni msomi, ni mtu ambaye amesoma na kwa hivyo anaelewa mambo ya kompyuta. Akaanza kuchunguza story kuhusu Russell Wong. Akaendelea na akachunguza story kuhusu huyu Gary. Alikuja kupata basi Russell Wong ni mercenary, ni mamruki hatari kubwa basi kuchomoka United States of America, former US Special Forces, born in China but former US Special Forces. Ni jamaa ambaye ni hatari kubwa, ni mtu ambaye for miaka sasa ambao kadha wa kadha imepita amekuwa akifanya kazi kama mercenary. Macbee ndio huyo, kuna picha yake ya familia lake harakadharakibishi akiwemo brother yake, yani yule kijana wetu Kanjo. Alright. Kanjo aliuawa ndio, na yeye ndio huyo, maisha yake iko hatarini. Kijana wetu basi huku akiendelea kupata nafuu muda baada ya muda. Manzene alichunguza akajua mpaka pale ambapo hawa watu wanakaa kutumia sasa mitambo ya tarakishi. Alichunguza na akajua pale ambapo hawa watu wanakaa, na hawa watu ndio wamehusika kwa wizi. Hawa watu ndio wamehusika kwa wizi wa zile nyungu za dhahabu. Ala, akapata picha yao mpaka pahali walipo. Huko na kijana wetu alikuja akaona, oi, babu yangu aliweza kuuawa, babu yangu pia aliweza kurudishwa, bradhangu naye huyu ni Karash juu ya hizi nyungu, na mimi wameanza kuniwinda wanididishe. Aish. Naye Maureen ameshapata habari kuhusu wale magaidi. Zaidi ameweza kujua pahali wanakaa, pahali wamekampa, pahali wanapolea. Manza ameshajua tayari pahali ambapo wanapolea.
ใช่คนละ
Manza ameshajua already. Alright.
ทิ้งแล้วล่ะ
Maureen anafanya hii kazi manake yeye ni reporter. Mbali na hivyo, yeye ni mzalendo hapa basi wa Thailand. Na nasikia zile vitu basi ni vitu na ni vifaa muhimu sana kwa wananchi wa Thailand. Kwa hivyo hawezi kataka basi ziende na maforeigners, hawezi kataka ziende na mtu mwingine yoyote yule. Alright.
Everything taken.
Kumbe basi venye ambavyo wanatambaa walikuwaga mbele yao akina Gary na Russell Wong. Gary na Russell Wong walikuwaga mbele yao.
เนี่ย ซ้ายขวา
Cheki maneno. Walikuwaga hapo mbele yao.
Kijana wetu Macb mwenyewe ndio huyu. Wako na Maureen. Hapa ndipo magaidi walikuwa basi bila shaka pale wamekampa. Mwanzo ungeshindwa nafanya nini? Mbele tayari nyungu amezipata, ungeshindwa sana ni kwa nini hawajazipelekea general. Ndio hao. Bas. Macb alifuata. Macb wakuwa na Maureen, manzi walifuata. Kumbe nao majangili walicheki wakagundua hapa basi wanafuatwa. Majangili wamegundua wanafuatwa. Ai, majangili wamegundua kwamba na kuwa eti wanafuatwa. Waliumeria shisha. Majangili waliumeria. Wamegundua wamefuatwa. Na kwa hivyo sasa wakaamua kuumeria. Cheki maneno. Waliamua kuumeria. Eh? Utaua hawa watu. Manzi wakagaidi akaidai ndio. Bash, chungeni sana Maureen. Chungeni sana Maureen. Manzi wakagaidi wakigaidi na akona bunduki. Maureen. Macb. Maureen. Macb walianza kunyeshiwa marasasi sasa. Walianza kunyeshiwa marasasi. Maskini wa Mungu. Dinga likakwama. Dinga kukwama ikabidi basi sasa wachomoke. Rubidi wachomoke mwanzo dinga tayari limekwama. Ala la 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 la. Ashalala. Maskini wa Mungu, na huyu manzi basi ako na bunduki. Wao hawana bunduki, manzi ako na bunduki. Macb, Maureen, manzi weka magazini, weka marasasi zingine kwa pisto. Ai ai ai. Ah ah. Olele yaye. Kwenda kuchukua manzi, arapigwa risasi. Maskini wa Mungu. Sasa ibidi ashike manzi wakabingirika sara kama hiyo, amedungwa, amepigwa risasi ingine. Oh yeah. Kisha wakabingirika na kubingirika na kwa msitu. Wakabingirika na kubingirika na kwa msitu. Manzi wa kigaidi akadhani wamededi. Amekufa eh, unajua tulimgoga akaanguka kwa gari tukadhani amekufa. Ah, manzi akamwambia this time amededi. This time round Macb is dead. Anapewa mate juu ya kuua mtu. Anapewa mate juu ya kuua mtu. Salala. Alright. Asante sana. Maridadi. Sasa wakati huo huo, baada ya magaidi kuchomoka, Macb mwanzo sasa huu naye amekuwa ni mtu wa kubebwa kila siku, anagonio, mara amepigwa, mara amepigwa risasi, alimvuruta mpaka pahali kama hapa. Akashindwa utafanya namna gani? Ndipo alikumbuka master alikuwa anatumia dawa za kienyeji. Unaona? Kutibu watu. Na zaidi basi kutibu kidonda. Manza alikumbuka sasa. Akakumbuka ile dawa yenye master alikuwa anatumia. Kwa hivyo akatafuta hapa basi zile miti. Hii ni kukumbuka na kumbuka sasa. Akaamua kutafuta kama kuna zile miti. Ndio hii inaitwa kalialia. Unaona? Ndio hiyo kalialia. Kalialia. Akachuna, akachuna, santa sana kuchuna, maridadi pozi kabisa. Na kisha akakuja basi akapaka kwa kile kidonda. Kisha na maana hapa basi tayari already risasi ameshaichomoa. Sasa hapa basi ni nini? Ni kupaka dawa kwa kidonda. Alitafuna tafuna, hii ni miti manzina ambayo ni kali zaidi. Ukitaka kujua mambo kama hii basi ongea naye Dr. Joel. Mtu unajua mambo ya miti yote ya msitu. Anajua kanuga, karoisi, kavo, what yote aina ya miti. Basi ukitaka kutibiwa tafuta Dr. Joel. Kumbe wakati jamaa wetu alilala, spirit ya master yake ilikuingilia. Zaidi sio master yake, spirit ya Master Wong ambaye ni babu ya babu ya babu ya babu ya babu ya babu yake. Ala, ala. Na elewa basi hii chain wanavariaga ndani yake inakuwaga na nini? Ndani yake inakuwaga basi na formula fulani ya Thai boxing. Unaona? Inakuwaga na Thai Thai, yani dictionary ya Thai boxing. Sasa through satanically, through spirit ya the Grandmaster, hapa basi kulijichora style fulani basi ya Thai boxing. Manza kashindwa atafanya namna gani? Hivyo alikuja akachukua kigutona. Ina maana basi Manza alikuja akachukua mawe akachora vizuri. Unaona? Manza alikuja akachukua jiwe na akachora vizuri sana tena zaidi. Akachora vizuri sana tena zaidi. Akachora hapa basi venye ile spirit ilikuwa imeporea. Lakini hii ni style moja basi kati ya style deadly sana basi style za Thai boxing. Manza alichora basi style kama hiyo kutumia jiwe. Alright. Upande wake naye Russell Wong. Oh, my dear, hege korora. Tue, akatemewa gikorora. My dear, ninataka. Kumbe sasa naye Russell Wong ametafuta mtu mwingine United States wa kununua zile dhahabu. Ndio hizi.
Wonder if you can get the whole collection, I will pay you.
Ukikuja na hizo dhahabu nitakupa mamilioni mingi sana ya pesa. Alimwambia usijali. Wakati wa huo General akapiga simu. Sasa General akipiga simu, yeye anaweka basi anaweka nini? Anaweka CD ya vita. Anajifanya sasa ati ako busy sana. Cheki.
No, I said tomorrow.
General, huku tunapigana, ongeza volume. General, huku tunapigana na watu, tunapigania hizi vitu. Nasikia venye vita imechacha, nitakupigia baadaye. Wanataka kumrusha General. Russell Wong anataka kuchukua zile bidhaa azipeleke United States akaziuze. Richard kuwa General ndiye alimpatia job, lakini anataka kumruka. Anataka kumruka General. Walala yaye.
Taking care of that.
And what about the general?
A little surprise.
Yeah. Usijali kuhusu venye General atafanya. Mwanza kamwambia hata kama tuko huku basi lazima uniguze ololo. Alright. Sawa sawa. Alimugudha ororo demu wake design kama hiyo. Sasa kumbe hatimaye basi naye kijana wetu aliweza kupata nafuu. Ilikuwa alikuwa amepigwa risasi ya mkono. Hatimaye basi manzi wetu Amorin alimchomoa ile risasi na kampaka dawa ya kuponya kidonda. Dawa ambayo hapa basi ni dawa ya kienyeji. Rutikano basi baada ya kulala muda wa masaa kadha wa kadha waliweza kujisikia. Lakini alimwambia unajua nini? Kuna mambo ya ajabu ilitokea hapa. Na wakati ilitokea kuna mchoro niliweza kuchora. Ilitoka hapo kwa roho yako ikawaka. Ikawaka. Ino kale tosi. Hii sio torch. Iliwaka. Ikawaka namna gani? Mayoro nano, lakini iliwaka. Chenye najua ni eti iliwaka. Na wakati iliwaka nilichora chenye ambacho basi nilifaa nichore. Kumbe ni style za Thai boxing. Defensive Thai styles. Defensive Thai boxing style. Na kwa hivyo wakati kijana wetu aliamuka, alianza kujifunza zile style moja baada ya nyingine shasha. Alianza kujifunza zile style. Anajifunza zile style moja baada ya nyingine. Cheki maneno. Ala, anajifunza zile mastailo maridadi. Pozi kibisha. Aha. Iwi. Anajifunza zile style shasha. Why? Lisaa baada ya lisaa. Baada basi bila shaka pale masaa kadha wa kadha, sasa Mark B alikuwa tayari amegeuka na kuja kuwa hatari kubwa. Hatari kuu. One very dangerous mondo. Yani ina maana basi mtu na ambaye ni hatari kubwa shisha. Naye Russell Wong alinunua makombora. Ni za nini? Anataka kumdouble cross General. Ilikuwa lazima aende kwa General ile kachukulia rafiki yake antidote na painkillers. Zaidi kwanza antidote, dawa ya kuponya sumu aliyodungwa nayo gari. Mwanzo gari ni rafiki wa kiti cha kwanza wake Russell Wong.
Alright. Asante sana. Maridadi. Pozi kibisha. Sasa General hana wasiwasi. Juu yeye anajua lazima gari ya kuja kuchukua hapa basi antidote. Mbele sumu yenye Abbas alimdunga nayo yeye tu ndiye anaijua.
Antique?
Karaya dhuri. Avasiti yani wanaambiwa ketini, pesa ziko hapa.
Sure.
Antidote ndio hii. Chukua pesa na antidote. Na wewe nionyeshe zile nyungu za dhahabu. Antidote ndio hiyo gari, kamata. Na wana mpango wa kumdouble cross. Pesa ndizo hizi. Wana mpango wa kumdouble cross, yani wa kumgeuka general. Mwanzo ataka kwenda kuziuza zile hapa basi dhahabu, pesa nyingi sehemu zingine.
เนี่ยคงต้องตามหาตัวฉันให้พอกเลย
อ้าวทำไมคุณคิดงั้นนะครับ
ต้องอย่างนั้นแหละพ่อฉันน่ะเขาเป็นตำรวจ
Molina anamwambia baba rais, umepigwa sana, mara risasi, mara kupigwa, mara kupasuliwa mbavu. Ai, sasa si hata wewe ujaribu kupigana. Ai, sinaonaga anajaribu, lakini hawa watu wanakuja kwa wengi. Ai, ni watu wengi washapiga watu wengi. Mzee amewekewa bandia.
Well,
Ai, kwani gold inaweza kuwa inakaa kama plastic? Kucheki ndani kumewekwa kombora. 2 1 mzee. Maskini. Na kisha sasa masuja wake wakaanzwa kitanzi sasa. Wamewdouble cross, wamemdouble cross general. Salala, wamemdouble cross general. Check maneno, wameshamdouble cross general tayari. Aisha. Masuja wa general. Masuja wa general na waone kukuingilia. Manzo wa kigaidi ndiyo huyo. Chunga kupe. Karibu apigwe risasi ya aso. Karisasi karibu kaenda kakuwa kameingia kwa Saidongi. Wewe Rasarwo gari wanawavamia wara masoja sasa. Chukua mabunduki. Chukua mabunduki. Antidote akakunywa. Bas, alikunywa antidote kumaanisha sasa atapona ugonjwa alio nao. Kumaanisha atapona sasa ugonjwa alio nao yule gari. Wamemdouble cross general tayari. Russell Wong, highly trained an American mercenary, born in Beijing, China. Russell Wong shisha washalala weka pisto marasasi, chukua marasasi toka kwa pisto aina ya Beretta. Komanino washalala, gari naye ndio huyo. Lakini kale kanyungu kadogo, na hapa kuna hapa basi kombora lingine kubwa. Ilo walikuja na mbili na wanahitajiaka kadogo, na masoja wake general wanaongezeka bado, wanaongezeka. Ala, chukua lile kombola na uchunge, chunga Russell Wong, chunga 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 chunga, masoja ndio hao. Aish, ruka karibu apatikane Russell Wong, kisha kanyungu, chunga kisu wewe, daga ingine ndio hiyo, rusha kanyungu, rusha dhahabu, wacha mchezo na dhahabu. Santa sana gara kaikamata, kisha masoja wa general wenye mpaka wako githugu wanaonwa kando. Russell Wong, an American high trained mercenary. We manze na makombora sasa, alianza kuwamaliza kimadharau. Kila kitu chenye tulikuwa tunataka tuko nacho. Woi! Wengine ndio hao lipuliwa, washalala. Kila kitu chenye walikuwa na haja nacho wamepata. Antidote lipua hao na wao, antidote wako nayo. Tega makombora mengi zaidi. Kanyungu kadogo ka dhahabu pia wako nako. Kwa hivyo waliacha wameripua na wakamua general, ripua territory zake general na kumuua general mwenyewe, na kisha hatima wakatamboroka. Ala, lakini kijana wetu Macb mwenyewe ndio huyo, wakiwa na Maureen, na this time round amejifunza technique fulani ambazo hakuwa anazifahamu wala kuzielewa za Thai boxing. Yaani unasema hii mwangaza ilitoka hapa eh? Hai, hili ningeamuka nione. Haungeamuka, ulikuwa umepigwa sana, unajua umezoea kupigwa. Sasa mimi hata nimechoka kuona ukipigwa. Siku yangu itafika tu. Hai, hapa ya do unapigagwa sana. Naona mimi niko na silaha, hiyo ni betri ya simu. Haya.
Kwani wewe ni wazimu? Betri ya simu unasema ati ni silaha, utagonga mtu asikie nini? Wanaomba rift. Na sasa akina Russell Wong wanaamini hawa watu walidedi. Mwanzo mtu kama Mark B wamemuua mara kama tatu na bado hawajadedi. Ndiyo huyu. Lakini this time round wanaamini amededi. Wameamua sasa kuhipa. Ili sasa hamna kitu ambacho wanataka. Chapa ndizo hizi. Pesa ndizo hizi. Chenye tu wanahitaji sasa ni kutamburuka.
Hang on. I checked the GPS. We're about 20 minutes away to get out of this country.
Ala, kumbe walikuwa wamebonga na wale mamasenari wake general wawaletie document za kusafiri na wao wapatie pesa. Walikuwa wamebonga na wale mamasenari watatu, wale mamasenari wake general walikuwaga wao tayari wamebonga na wao. Mamasenari wawaletie document, passport na visa, yani passport na hapa basi tikiti ya ndege, na wao wapatie pesa wamgeuke general. Already walikuwa wamebonga na mamasenari. Sasa kina Macbina walikaa kwa barabara ati dinga likikuja liwapee lift. Bas, Mungu anakujaga namna hii. Mungu ni wa miujiza. Dinga likafika. Wasema fanya, tumekaa kwa barabara ndio muweze kutubeba. Haya. Hujawahi kufa, tupeani lift. Kwa sababu ulikuwa unataka kutuua wewe. Bash. Na hamwezi kutuacha hapa. Kitu hamtafanya, lift mtatupee. Cha nguvu. Unasema lift na sisi tunataka kuwaua. Sisi tunataka lift. Mpaka manze leo hii alijitolea life life. Hamwezi kutuacha. Hamwezi kutuacha ara zenye wezi. Kitanzi shisha. Wameapa wawezi wakaachwa ara zenye wezi. Kimanino. Na hapa kuna makona kona. Chunga, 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 chunga wewe Macb. Chunga sana na watu wako na masilaha. Macb ilibidi aruke upande wa juu. Mwanzo ndio na hawa watu basi watamtambariza. Na this time ako fiti, sio kama kitambo. This time round yuko fiti, sio kama kitambo. Washalala. Kimanino. Bai, chunga hizo makona nani. Sasa dinga likaanza kubingirishwa, kupelekwa kombo kombo. Dinga linapelekwa kombo kombo, tazama. Dinga lapelekwa kombo kombo. Ai, kanyangwa breki karushwa mbele sana kama kufika chini, wakaambiwa run, mkimbie ama tuwakanyange. Na wakajua tutakimbia kwa barabara? Hapana, tutakimbia ndio, lakini hatutakimbilia kwa barabara. Sisi tutakimbia basi kwa msitu. Mwanzo tukiingia kwa msitu, dinga halina mbio. Bash, waliingia kwa msitu. Na kaderane mojinga na Serwong akawafuata kwa msitu. Kwa msitu, kwa msitu. Dinga likagonga mamawe, likagonga mabongo za msitu, likagonga mamiti steini. Kosa. Dinga likaharibika. Chogi ogi ogi ongi. Dinga likanyamba. Na maana haliwezi likatoka hapa. Tafanya nini? Lakini pahali walikuwaga sio mbali sana na pahali walikuwa wapatane na wale hapa basi wasaliti wake general, wale wa masenari wake general. Kwa hivyo waliamua kwenda basi kutafuta wale wa masenari wake general shisha.
ไงบางคุณ เนี่ย ไงอะ คุณมันไปทางเนี้ย ไป
Walitambaa tambaa.
Where are we? We are close to the general's man there.
We are close. Tuko karibu sana hapa basi na wase wake general. Kwa hivyo kama tuwacheki. Leo hao ndio walikuwa wanawaletea document. Hao ndio walikuwa wanaletea basi tikiti ya ndege na kadhalika. Alright. Sawa sawa bishi. Wase, nyinyi mko na haja na chapaa. Pesa zenyu ni hutu tudogo.
Now, well, where's the way out of this shit?
Na tukiwa hapa tutapita namna gani? Mtaenda hivi, mteremuke alafu mpande juu alafu muangalie juu mkiwa mpanda.
Hey, man.
Wewe. Pesa ndizo hizo. Na mkijaribu kutugeuka mtufuate mtaona moto. Hapana, nyinyi nendeni. Wakaambiwa okay, kitu moja. Kuna watu wawili hawakufi. Tafadhali mujaribu kuwaua nyinyi wenyewe. Sisi tumejaribu tumeshindwa. Muue hawa watu. So wanashindwa. Yaani watu wenye wakufi sisi ndio tutaenda kuwaua. Aisro.
Bas, Russell Wong, gari na manzo wa kigaidi waliamua kutamburuka. Lakini hapa basi jamaa wetu Mike B ako na wao bumper to bumper. Mike B ako na wao bumper to bumper. Cheki maneno. Mike B ako na wao bumper to bumper. Mbele yao masenari, juu yao mwingine nne, ruti kando nyuma yao another one. Haya, manja kakaa kando kama ilivyo kawaida ya wanawake, ikifika ni vita. We goja, wacha nimalizie huyu mtu tuende tukaenjoy chapa. Leo hii sio wakati mmezoea kunichapachapa ovyo ovyo. Leo hii mimi ni Mark B mwingine. Umezoea kunichapa, mmezoea kunitandika kila siku. Nataka mjue this time round mimi ni Regae Dongani. Mimi ni Regae Dongani. Ina maana mimi ni mtu mwingine tofauti. Mjue this time round mimi ni mtu mwingine tofauti. Hivyo nawaambia mtajua. Miss, miss, miss. Kisha wewe oya, weka stance. Teke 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 teke, wapi? Weka stance bado. Kisha oya, kamata, chukua. Ha? Miss, miss, miss. Patwa kichwa. Chukua nawe elbow. Ra. Santa sana. Wewe huyu nani kuingilia? Wewe. Unapiga jamaa wetu namna gani? Si ndio tumekuja kupigana? Masenare mwingine. Usinishika shike namna hiyo nani? Pato moja, mbili, tatu. Wewe chukua. Jaribu kujijaza lakini sasa wamemwingilia wote pamoja. Asa maskini. Makosa. Miss. Pata. Maskini jamaa wetu. Oya. Wekwa kando. Acha twendeni tukakule chapo na ngozi chuma. Ngozi choma eh. Kwa nini? Jamani nimemuua, twendeni. Twendeni. Umeua nani? Na kweli hakufagi. Awe kufa nani? Wewe kufa. Oh. Unaambia nani akufe? Si wewe ukufe. Eh? Toka. Haya. Wase gojeni msikuje. Wase msikuje bado. Msikuje. Ai wase kujeni sasa we. Wase kujeni. Wewe kumeharibika shasha. Unasema wasikuje kukusaidia. Mtajua this time round mimi ni mdedri. Mtajua this time round mimi ni Mark B mwingine. Ramisha. Kisha wote pamoja. Lakini jamaa wetu amekauka. Wote watatu akagonga moja na yeye pigwa na wawili. Aligonga moja ndiyo na yeye akagongwa na wawili. Mark B, Mark B, Mark B. Santa wote wawili kamata. Santa sana na bado wewe na wewe uko peke yako. Ukamama no wewe kisha teke. Asante sana wewe Rvasadira. Teke kwa jina Rvasadira hawa wawili kisha wasanta kisha pata mateke mwenye ako chini kuraliwa. Asante sana. Wara goja goja kitu gani unasema goja goja nini? Mwingine ukabama no panuliwa panuliwa kisha full body punch. Asante sana, yaitwa full body punch. Na bado Russell Wong, mutarete mali yetu. Haya, yani hawa watu hawajai kufa agani aturi muoyo. Wao waliona sasa wacha waende, lakini kustukia wanaambiwa namna gani? Cheki. Si sasa mambo ni poa.
My dear, kila kitu iko sawa. Mnaenda na mnatuona. We nogo. We keiho. We chura hii. Kevese ke ngayoni. Miata ganyet. Roguaro miengonyo. Wali watusi matusi yote hapa duniani. Basi ili waweze kurudi. Basi gari sasa nero gari ni waye stima. Oye Morina yeye patwa moja. Oye Morina. Morina hajazoea mambo ya vita. Atajizuia namna gani? Alichukua jiwe. Aya! Gigigigigigigi. Jiwe na visu. Chunga manzi. Kijana wetu naye sasa amepatana na gari. Na gari ni wai stima. Gari ni wai stima, uchunge sana Macb. Maskini. Woi. Nyinyuniwa. Patwa ya tumbo. Visu. Aish. Ala. Wapi? Eh? Manze chunga. Chunga sana manze. Chunga sana. Patwa moja na jamaa wetu. Oye. Na chini ni mbali. Wakati Macb alicheki akaona venye chini ni mbali, alijua hapa hataki mchezo. Naye Russell Wong akaona hapa hata hakuna kazi yangu. Akaamua kutamburuka. Eti hamna kazi yake. Manze na yeye atetee maisha yake. Maureen atetee maisha yake. Santa sana. Ala. Jiwe. Maureen alichukua kisu kwenda kutupa jiwe. Kisu. Pata moja ya nyonyo. Alipatwa moja pale kwa factory ya msuli. Ile msuli yote yenye tunasikiaga wanaume inatoka kwa nyonyo. Sasa alipatwa daga kwa factory ya msuli, msuli yote kamwagika chini. Kwa maana pia yeye ni kuisha maneno, manzi wa kigaidi. Jamaa wetu naye ameamua hata anguka. Amekataa kuteremshwa. Amekataa kuteremshwa Macb. Macb Santa. Usianguke, sijatosheka kupigana na wewe. Alimgonga. Oh, niko ila patwa moja teke. Kuja tupigane wapi? Pu pu pa pa pa. Kwisha maneno. Gari Karash. Manzo wa kigaidi Karash. Sasa ni Russell Wong shasha. Sasa ni Russell Wong. Russell Wong. Mali ya wana Tyrant utaiwacha hapa upande wa Tyrant. We. Yubrare inzi siafu. Soda ya Alvaro. Patwa moja na uchungi sasa huyu ni Russell Wong.
These, don't you?
Vavarai unapenda kuchapwa mno. Nishapigwa mpaka nikakauka. Twende shasha. Unapenda kutandikwa. Umeuawa na watu wengi na haukufi. Eh? Watu wengi wanakuua na haukufi. Kwa nini haukufi? Just imagine mtazamaji, mtu akikuuliza ati kwa nini haukufi. Sasa Russell Wong amekasirika. Kwa nini hukufi na nini? Kwa nini haukufi? Eh? Why are you not cooing? Kwa nini haukufi? Eh? Mara mingi umeuawa. Mara mingi umeuawa na haukufi. Ha? Watu wanapiga wewe, wanapiga wewe, unauawa, unakataa kukufa. Kwa nini haukufi? Eh? Kwa nini ukufi? Kufa haraka. Vavara, kufa haraka. Lika yako siwezi pigana nayo. Wewe ni mtoto sana kwangu. Kupigana na wewe siwezi pigana na wewe. Eh? Siwezi kupigana na wewe. Maskini Mark B.
Russell Wong aliamua kumuua haraka haraka aenende zake. Russell Wong aliamua kumuua speed speed ili aende shughuli zake. Wakaba mwana wake Beti, kwa nini ukufi? Wacha sasa nione kama hautakufa. Alimnyonga na kisha akamtumbukiza kwa maji stara kama hiyo. Oh yeah. Mike B. Oh yeah. Russell Wong alihakikisha amemuua Mark B yeye mwenyewe sasa. Sitaki kuachwa na hiyo ndege. Lakini nguvu za spirit ya master ambaye alikuwa babu ya babu ya babu yake zile kuingilia. Kamuonesha hiyo ilikuwa ni kama tu master breathing. Ala, kujinotoka kumbuka mazoezi yote basi ambao ameshafanya. Bas. We bado. Bado. Damn it. Ah? Nakwambia bado. Wala sasa ameamuka akiwa na wazimu shasha. Ameamuka akiwa na wazimu. Cheki maneno shasha. Amekuja kuamuka akiwa na wazimu. Tazama. Unasema umeua, umeua, umeua. Unaua na nani? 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 Nadhani umeua, umeua. Ukaua, ukaua nani? Kwanza sasa nakupiga ni kuwa nimefunga macho shasha. Ya madharau. Kamu manzi. Story ni za babu ya babu ya babu ya babu yangu. Manzi na kutandika ni kuwa nimefunga macho. Umewahi pigwa na mtu ambaye amefunga macho nani? Ukapigwa, ukatandikwa, ukaonwa kando na mtu na ambaye amefunga macho. Kisha iru naiteke. Wa lala. Chukua ingine. Ala. Kisha madhiriring round up kick. Cheki manino. Kisra masha round 1 2 3 4 5 6 7 8 9 15 29 30 40 5 6 9 8 9 9 10 99 100 mateke. 100 mateke. Mateke 100 manzi. Hakika hata kama ni ndovu ingeiaga dunia. Just imagine 100 mateke. Just imagine mtazamaji, 100 mateke. Akamwona kando Russell Wong. Kisha akakuja kambia manzi, sasa mimi nimeiva. Manzi, this time round sitaki mchezo. Mali ya wana Thailand ndiyo hii, lazima ikae hapo upande wa Thailand. Mali ya wana Thailand lazima ikae hapo upande wa Thailand. Mwanzo hapa ni Thailand na hii mali, hizi mali ni zetu. Kwa hakika waliweza kuzirudisha basi bila shaka pale upande wa Thailand, wakazirudisha hapa basi bila shaka pale pale kwa museum, na ikawa watu wengi zaidi kuchomoka sehemu mengi zaidi na sehemu tofauti tofauti za ulimwengu walikuingilia hapa, mpaka maprofesa, mpaka mainjinia na watu wengine basi, huku wakimshukuru jamaa wetu kwa kurejesha mali ya wana Thailand upande wa Thailand. Mali basi ikirudishwa upande wa Thailand, mali ya Thailand ikirudishwa basi upande wa Thailand sara kama hii, huku basi jamaa wetu akipewa sifa na kujulikana basi kwa kijiji na kote nchini Thailand. Hapa basi na mara cheki naona picha retu sanctuary, dakika ni za mwisho mwisho. Sanctuary dakika ni za mwisho mwisho. Ubishi ni wako ma studio top ranking DJ ranking Afro Amigos. Sanctuary mwisho mwisho.